Sasa baada ya Wema na Whozu kuachana, yameibuka mambo mengi. Mojawapo ya jambo ambalo limeibuka ni interview yake ambayo alikuwa ameifanya. Katika hiyo interview alikuwa ameulizwa kati ya Whozu na Manunu wote wakiwa wanaumwa kwa pamoja, je, ni nani atawaishwa hospitali? Yaani yeye Wema atamwaisha nani hospitali? Sasa Wema akasema hili ni swali gumu, lakini alichoamua Wema akasema anadhani kwamba wa kwanza kuwaishwa hospitali atakuwa ni Manunu na sio Whozu. Ya hii watu wengi walivyoipokea waliipokea kuona kwamba Manunu ni bora kuliko Whozu. Sasa hiki kinaonekana kwamba ni chanzo mojawapo cha Wema na Whozu kuweza kuachana kwa sababu ni kind ya disrespect, yani hakuonyesha heshima, aliona kwamba mbwa ni bora kuliko aliyekuwa bwana wake Whozu. Hebu msikilize anapojibu hili swali yeye mwenyewe kwa kinywa chake.
Yeah.
La kizushi ikitokea leo asubuhi ama kesho asubuhi ameamka Whozu na homa na Manunu na homa, nani utampeleka kwanza hospitali?
Ndiyo. Yeah. Ehe. Eh.
Eh? Patamu hapo. Wote wameamka na joto kali, nani wa kwanza kupata huduma ya kwanza?
I say. Da, hapo pazito hapo.
Ndio. Maliza tu.
Ah, basi tumpe Manunu manyota yake.